Neno la Mungu linasema katika Jeremiah chapter 29 verse 11, ninajua mpango nilionao juu yako na ni mpango mzuri, ni mpango wa kukupatia future ambayo iko na matumaini, to give you a hope and a future. Sijakuwaza mabaya. Ni Mungu alikuwa anaambia Isaia aambie Waisraeli. So kila wakati Mungu anatuwaza mambo mazuri na anatupangia mipango. Lakini ukisoma Biblia utaelewa naye kuna shetani ambaye njia yake ya kumuinda mwanadamu ni kujaribu kumtoa katika kile Mungu amemwekea, ndio aingie katika agano la upotovu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe. Sasa agano la upotovu, nisikize tu, hata kama labda ulikuwa umehubiriwa, sikiza hii itakusaidia kwa mambo kadhaa, although sitakaa sana. This proverb imeitwa methali, kwa hivyo haija vile imeongea ni fumbo. So nataka kusaidia tuweze kufumbua hilo fumbo, okay? Msomaji anisomee chapter 7 ya Proverbs. Okay. Warning against the adulterous woman, ama onyo kutokana na mwanamke mzinzi. So for your understanding, huyu mwanamke mzinzi si mwanamke mwanamke, ni shetani. Biblia katika Proverbs imemfananisha na mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba kwa sababu ya ile tabia ya kujipendekeza ukiwa na nia. Sema kujipendekeza ukiwa na nia.
Kujipendekeza ukiwa na nia.
Alright?
Yes.
So that's why imetumika as an example here. Soma.
Tusome katika Methali 7 kuanzia mlango wa kwanza. Inasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya, na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu nilichungulia katika shubaka yake.
Okay, mpaka hapo umefika, nieleze tu. Neno la Mungu linasema mwanangu, shika haya maneno ndio yakulinde kutokana na ule mwanamke malaya. Jifanye, yani, fanya urafiki na hekima na ufanye urafiki na kuelewa. Lakini katika kitabu cha Methali, yule ambaye anaitwa hekima ni Yesu. Neno la Mungu linasema he is the wisdom of God in the book of 2 Corinthians. Ni jambo ambalo mliweke kwa akili zenu sana. Mara nyingi tunaishi maisha ambayo si ya perfect will of God, not because we are not praying, but because we went into things that God was not involved. So we try to involve him after. Na unajaribu kumuinvolve after, unakuta ulishajibana kwa ile njia yenye Mungu hata hana haki ya kuguza hilo jambo. Our teachers, we continue. So neno linasema inasema ujiwekee urafiki na hekima na ufanye kuelewa kuwa mwandani wako kama dada yako, kama yani make the relationship with Christ very functional and very dear to you. Ati ndio uweze kuepuka ule mtego wa mdanganyifu mwanamke malaya. Soma tena sasa.
Tuanzie.
Sasa ingeeleweka hivi kabla uende kwa usherati, ingeeleweka hivi kabla udanganyike kutoa mimba, ingeeleweka hivi kabla mulete mganga nyumbani, mungeepuka jambo fulani ambalo linawakula hadi wa leo. Juu hata ukiokoka, Mungu anaendeleaga na wewe, munaendelea kuzaa Isaka, lakini bado anakuambia, lakini si ni wewe ulileta Ishmaeli. Mimi nitaendelea na wewe na lile agano tuliongea, lakini Ishmaeli wako ako wapi? Ako hapa. Si ni wewe ulienda.
Si ni wewe ulifanya, si ni wewe ni agano lako, ni wewe ulilifanya. Are we together? Umenipata?
Yes.
Endelea.
Mstari wa 6.
Na
Maana katika dirisha la nyumba yangu
sasa ikapeanwa mfano mzuri sana. Kasema siku moja katika dirisha ya nyumba yangu,
nilichungulia katika shubaka yake,
nilikuwa nimeangalia kwa dirisha nikaona,
nikaona katikati ya wajinga,
nikaona katikati ya wajinga,
nikatambua miongoni mwa vijana
nikaona katikati ya vijana.
kijana mmoja asiyekuwa na akili,
Sasa kulikuwa na vijana wajinga, lakini mmoja hata akili sasa hakukua. Unajua ni heri uwe mjinga ako na akili. Mjinga ako na akili anaweza fundishwa. Huyu hata akili hakuna. Are you together? Now tunacheka, lakini ili neno nimekwambia kitabu cha Proverbs kimeandikwa kikiwa fumbo. Kwa hivyo hautakielewa katika uasili wa mambo, lazima ukielewe katika fumbo. Are we together? So ni Yesu anasema nilimuona mtu ambaye hakutumia akili yake, nilimuona mtu ambaye alidanganywa na shetani, nilimuona mtu akidanganyika. Are we together? Soma.
Wakati wa magharibi, wakati wa jioni.
Anytime kwa Biblia uone wakati wa jioni, huwa inamaanisha wakati wa majaribu. Are you together?
Yes.
Yesu alisema hivi, niko na masaa 12 ya kufanya kazi, mimi ni wa mwanga, mwenye giza naye anakuja. Akasema we belong to the light. So wale wa giza wanakuja. So katika Biblia lugha ya kiroho, darkness means a time ya kujaribiwa, wakati wa majaribu, wakati wa mazito. So nilimuona mtu wakati wake wa kujaribiwa, wakati wake wa giza, wakati shetani alikuwa amewinda roho yake.
Na usiku wa manane gizani.
Ukisikia usiku wa manane gizani, inakwambia kuhusu sasa wakati majaribu yamekolea. For example, ni kama useme nilimuona dada fulani wakati wake wa kujaribiwa, akawa ana mimba na akawa anasumbuka mawazo, watu watasema nini? So shetani akainuka kumjaribu wakati huo, wakati ambapo alikataliwa na mwenye mimba, amekataliwa na watu wao nyumbani. Nikamuona wakati huo ndio shetani alikuja, sababu anajua ni wakati wa weakness. It is a time of weakness. It is a time huyu mtu anaweza sukumwa kidogo akubali. Okay, unajua for example, na ndio huwa naambia hivi wazazi, hata ukajaona mtoto wako amepata mimba, chunga usije ukawa wewe ndio utampeana kwa shetani. Okay? Zuia isifanyike, lakini ikajafanyika, isiwe wewe ndio utamsukuma sasa huyu mtoto kwa mikono ya shetani zaidi, kwa sababu kile atafanya wakati huo kitamkula miaka yake yote. Hata aokoke, utaokoka uanze agano lako la Isaka, lakini lile lako la Ishmaeli linakaaga likikutesa. Nimeeleweka? Can you talk please? Are you understanding what I'm telling you?
Yes.
So ukiona tu ati Biblia imesema na ikawa ni wakati wa jioni ama majira ya usiku, unakuwa unaambiwa ilikuwa ni wakati wa nguvu za giza kuinuka, wakati wa mwanadamu kujaribiwa, wakati wa mwanadamu kusukumwa. So swali langu kabla tuendelee, wakati wewe ulikuwa umesukumwa na rent, wakati ulikuwa umesukumwa na kukosa pesa, ulifanya nini? Juu hapo ndio shetani huinuka, anakujaga huo wakati wa udhaifu wako, huo wakati wa giza kwako. That is the time that ana craft jambo, anajua oh, huyu msichana juu amekaa bila kazi muda mrefu, nitafanya boss amwahidi kazi lakini alale na yeye. Sasa ulipokubali kwa sababu uliona ninahitaji kazi nisaidie watu wetu, kazi ulipata, lakini ulipata Ishmaeli au kupata Isaka. Hilo jambo unaishi nalo, na Biblia inasema huyu naye pia utaishi na yeye, lakini ataishi kama mateso, atakuwa punda ambaye hauwezi ukamdomesticate, siku zote ataishi kukusumbua. Are you following me? So wakati wako wa kujaribiwa, wakati wako wa kupimwa, wakati ndoa yako ilikuwa na shida, shetani alihakikisha mwanaume jirani ni yeye anakuelewa. So wewe ukasema he provided a shoulder to lean on. Mwishowe sijui kulienda aje, nilijikuta nimelala na yeye. So God will not kill you because of that. What will happen is utaishi na covenant uliweka na shetani hapa wakati ulidhania anakusaidia. Utakaa na Mungu ndio, lakini hapa kando utakaa ukiteswa na agano ambalo ulilifanya. Sijui kama unanielewa.
Yes.
Hebu endelea kusoma.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake.
Tazama.
Mara yu katika njia kuu, mara viwandani, naye huotea wenye pembe za kila njia.
Ama yeye hukaa kila mahali kwa tukona kona akingojea kuona mpumbavu ndio amkamate.
Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu.
Akamshika.
Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri, kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasani. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi. Tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mme wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa mdomo wake akamshinda.
So mpaka hapa sikiza, hivi ndivyo shetani hufanya. Nimewambia pale. So neno linasema hivi ndivyo shetani anafanyaga. Akamkuta mtu ambaye hakujielewa, akamdanganya, akamwambia ni kama vile sasa kahaba kwa dunia, katika ukawaida wetu, kahaba akikuona atatumia maneno yake yote kuhakikisha umejikuta kwa nyumba yake. Praise the living God.
Amen.
Akaanza kumwambia vile nimenunua gondoro mpya, nimenunua duvet mpya, nimenunua marashi imported. Ni neno linasema na pia akaja amevalia katika, amekuja amevaa mavazi ya kikahaba. Aka make sure ameshika mawazo ya huyu kijana, akamwahidi it is safe with me. It is safe. Bwana wangu hata hawezi rudi. And that is what Satan has always been doing. Kujeni kwa uganga, hii kitu haiwezi ikawadhuru. Kujeni tu tutawasuluhishia hii shida, hakuna kitu kubwa kinaweza fanyika. So Satan will never tell you that utaingia baadaye mtaanza kuzikana. Shetani hata kuambia mtaleta mganga atibu boma, lakini baada ya kipindi kichache ndoa zenu zitaisha, watoto wenu wataanza kufa, mifugo itaisha, mtaingia kwa ufukara. Hawezi kuambia hivyo, atakwambia bwana yangu hayuko, hata alibeba pesa ya kutosha, hakuna mtu anaweza tukuta mpaka asubuhi tutakuwa starehe. No one can feel free. Hakuna mwanaume ambaye atakutoa kwa hii nyumba. I am making it very safe for you. Unasikia hiyo lugha?
Yes.
Unasikia?
Yes.
Hakuna wakati shetani atakuja akwambie ingia kwa hili jambo alafu mwishowe utanipea mama yenu. Ingia kwa hili jambo alafu mwishowe wewe mwenyewe nitakuchukua. No, anakurahisishia kwa maneno yake matamu, akadanganyilia. Kuja mnasumbuana na jirani. Hapo ndio wazazi wetu walikamatiwa. Juu generation ya wazazi wetu ni ile ilikuwa inagawana mashamba. So hapo ndio vita mingi ilikuwa kwa wazazi wetu wa hapo nyuma. So huyu amekunyang'anya, kuja nikuonyeshe vile atafanya. Enda upande hii kitu pale, hata waivuka tena. Wewe ukiambiwa hivyo na unajua hii vita imewasumbua miaka 2 na haujui zaidi ya hapo, what will you do? Au unasema hiyo tu, leta, wacha niende niweke. Unaenda unaweka. After umeweka, baadaye ndio unakuja kuambiwa na by the way uko na deni. Unasema deni gani? Watu wengi tulidanganyika kwa sababu shetani hakuwa anaambia, na hata hawezi kuambia ati after umenifuata nitakumaliza. Hata wao wanamuziki unaona wanapatiwa kutawala hii nini, wanajulikana all over, then all of a sudden unasikia walikuwa wanaimba gospel, then all of a sudden unaona wanafanya pornography kwa TV.
Huyu mtu hakuwa ameingia ndiye afanye hiyo vitu, aliambiwa utakuwa popular. Na akaambiwa utapata pesa nyingi sana. Sasa after pesa zimekuja, sasa ndio unaletewa receipt. Kasoma jana kuhusu dada moja kwa Amerika ametoka Kisii. Sasa akasema yeye amezoea kwenda harusi hata zile hajaalikwa. Okay? Hata zile hajaalikwa. Sasa akaona kuna harusi ya matajiri, yeye akajua dress code ni hii, akavaa nguo na akajitokeza. So wakati alienda ile harusi akakuta kuna chakula kiko pale, ni chakula cha kile cha juu kabisa, vitu hajai kula. Na akaoda, akaona wengine wanaitisha, anaitisha, wakiitisha mivinyo anaitisha, wakiitisha sijui nyama imefanywaje, ingine imefanywaje, akaitisha. Sasa mwishowe akaletewa bill. Akashangaa, haya, si ni harusi? Akaambiwa yeye kwa hii harusi kila mtu alikuwa anajilipia chakula kama njia ya kusupport wedding, juu hatukuwa na pre-wedding. Sasa akaletewa bill in Kenya shillings ilikuwa 26,600. Sasa nashangaa, woi, na vile nimekula nikijua ni free. Sasa shetani anaanzaga hivyo, anakuletea everything you order, chukua. Mzee unataka nini? Ng'ombe wengi, chukua. Unataka kushinda jirani kesi, chukua, shinda. And things work for you. Then anakuletea sasa, anakwambia sasa ndio hiyo bill. Sema si nilidhania ni free ama hapana, hakuna kitu free huku lazima. So hapo ndio watu wanaanza kufuatwa, unasikia leta watoto wenu, leta watu wenu, leta familia nini. So huyu kijana tutasoma na nyinyi juu haya maneno hayajaanza na sisi. Shetani ni mzee sana. Alianza hii mambo na watu wa kitambo. Are you together? So huyu kijana alidanganywa na maneno, kama vile hata wazazi wetu hawakuambiwa that tukiingia ama wakiingia kwa ile mitego ambao walikuwa wanaingia ya tu mambo silly sana, some very silly things. Chukua ipembe enda uweke kwa ng'ombe, ng'ombe wako hawataisha tena. Nani hataki ng'ombe wasikufe? Kama ng'ombe wako wamekufa watatu wanne, mtu akwambie hata usifanye mambo mengi, shika hii pembe enda uweke kwa zizi la ng'ombe, hazitakufa tena. Alipoenda kweli aliweka na ng'ombe wakaacha kufa. Shetani anajua kile ana karata zake. So kwa sababu hiyo mzazi akafurahia kwamba kuna mtu kwa kijiji ako na nguvu. Isaiah chapter 8 verse 19, wakati watu watawaambia endeni kwa watu wenye pepo wawasaidie, si nyinyi mnafaa kwenda kwa Mungu wenu. Sasa wakati walienda kwa watu wenye pepo walisaidiwa, ndio juu Mungu anasema ndio kuna watu huenda kutafuta msaada. Naongea na Waafrika, so I know I'm talking to everyone here. Wacha hivyo tunajifanyaga tuko modern. And I will show you where it touches our lives. And if you are here on Sunday, you will benefit more. Juu utaanza kuelewa ni kwa nini Daudi anakuja kulipia mambo ya Sauli. Na Sauli hata hakuwa rafiki, hata alikuwa adui. Lakini mwenye anakuja kupigwa ni Sauli. Ni kwa nini Rispa ambaye hakuhusika hata kidogo anapoteza watoto? Ni kwa nini kijana ya Barzilai, mtu mzuri, anapoteza watoto watano siku moja? Na ni makosa ya Sauli simply because alioa huko. So nikiwatajia kuhusu maagano, naongea jambo ambalo kabisa kabisa lina uzito mwingi, na ni jambo ambalo tusipolifanya tutaishi na mkono moja tukisema tumeokoka, lakini mkono wa pili hauna matunda ya huo wokovu. Are we together? Praise God.
Amen.
Si unijibu nijue kama tuko na wewe. Praise God.
Amen.
So huyu kijana hakuwa anaambiwa na huyu mama mambo mabaya yatatokea baadaye. Alikuwa anaambiwa tu hata bwana yangu hawezi rudi, pesa alibeba huyo atakuja mwezi ujao, we kuja tu. Nina watu hapa wananiambia, pastor, mimi huyu mwanaume tu amenipenda tu na ameniambia bibi yake anamsumbua sana, so mi nikaona akikuja kwangu ndio anapataga amani. My friend, wachana na hiyo Biblia unaandika, soma ile iliandikwa. Wachana na hiyo unajiandikia. Ni shetani anakudanganya, utawestiwa maisha na mwishowe ile agano umeweka litakukula na watoto wako. Praise God. Niko naeleweka? Hata pastor, mimi vile aliniambia ananipenda, nikaona si hata kwetu nyanya yangu alikuwa bibi wa pili, nikaamua wacha niwe bibi wa... Let me tell you for your information, bibi wa pili hakuwa anaolewa hivi nyinyi mnaolewa bibi wa pili leo. Bibi wa pili alikuwa anaolewa na bibi wa kwanza, hakuwa anaolewa na mzee. Mnajua hivyo? Si mzee alikuwa analeta bibi wa pili. Bibi wa pili alikuwa analetwa na bibi wa kwanza.
Na sana sana walikuwa wanaleta relatives. Unaendea kazini yako mdogo, unaambia mzee, mimi kwa sababu shamba ni kubwa, tuko na eka 400, nimeshindwa kuilima peke yangu, nimekuletea huyu, nimekuletea. Hivyo ndivyo Sara alifanyia Ibrahimu, akamletea maid wake. Hivyo ndivyo Rebeka alifanya. Sorry, Lea, ndivyo Lea alifanya, akaleta Bilha. Hivyo ndivyo Rachel alifanya, ndio watoto walizaliwa 12. So ni mabibi walikuwa wanaleta mtu wa kuwasaidia. Hii ya saa hii ni usherati. Sio naeleweka? Hii ya saa hii ni usherati. Ni mwanaume anaamua sitosheki na bibi moja, wacha niendee mwingine. Sasa wewe na wewe unaanguka kwa mtego, unasema yenyewe maisha imekuwa ngumu. Hakuna wanaume. Nani alikwambia hakuna wanaume? Hiyo ndio uongo ya kwanza shetani ataleta. Ambie siku hizi hakuna wanaume, hawatoshi. Tangu lini? Do you know, for your information, census, uangalie census ya last time. Population ya wanaume na wanawake haiachani, ni 51% na 49%. Nani msomi hapa unafanyaga statistics? Wako aje? It's 51-49. So wewe unakosa kwa nini? Lakini shetani atakuonyesha wote walihama, ni kama wanaishi Jupiter. Huku tumebaki chukua wa wenyewe. Kumbe anakuonyesha jambo la, anakuonyesha kwa nje jambo mzuri, lakini ni mtego anataka uingie. Anakuonyesha hii tu lala na boss upate promotion. Anafanya tu hiki kitendo kidogo tu, but kumbe haya mambo madogo ndio huwa yana affect maisha kabisa. I will show you as we continue. Read.
22 inasema, huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni,
Inasema huyo, unajua imeandikwa kama nini, imesema huyo akafuatana na yeye kama vile ng'ombe anaendaga amefuata mwenye anaenda kumchinja.
au mpumbavu.
Umeona vile ng'ombe akienda kuchinjwa, juu ajui kile kiko mbele, anafuata tu. Hivyo ndivyo wazazi wetu na manyanya zetu walikuwa anafuata tu. Anaambiwa fanya hivi, paka damu hapa, paka damu pale, fanya hii, panda hii hapa, fanya hii, koroga hii, enda ujioshe na hii, enda uwekee mzee hii kwa maji ya kuoga. Simple things, lakini hujui kitu unafanya. Watu wengi mliokoka na kabisa tukasema damu ya Yesu imetuosha, mbona maisha ifanani? Tuliokoka hatuolewi, tuliokoka hatuoi, tuliokoka vifo ndizo hizi, tuliokoka ufukara inapepeta. Maintercessor hatusongi kwa maisha, unashangaa ni nini? Mambo ya maagano, not unless ufunzwe ung'oke pale. Utakaa kama Gideon mwenye nguvu nyingi, Gideon mwenye ako na kipawa ndani yake, lakini Gideon ambaye siku zote ni wa kujificha chini ya mashimo akipura ngano wapate chakula. Ndio Mungu alimwambia, ukitaka hii ishe, enda uvunje ile maagano ya baba yako alafu ukuje. Sasa tutaenda na wewe. Wapendwa, maisha yetu watu wengi hapa ni maagano inatukula. Huu upumbavu mnaona kwa hii Proverbs si wa kijana fulani, ni wa sisi na wazazi wetu. Hiyo ndio kitu inatukula. Judges chapter 6 verse 1. Na Israeli walipotenda uovu, naye Mungu aliwapeana kwa mikono ya Wamidiani. Walipolia, Mungu naye aliwatumia nabii mwalimu akawafundisha, akawaambia ni kwa sababu ya makosa haya na haya na kujichanganya na miungu ndiyo imefanya sasa sisi tumefanyika watumwa wa maadui ambao mbeleni mababa zetu walikuwa wanawashinda kwa urahisi. So tufanye nini? Malaika akaja akaanza kutembeza Gideoni, akamwambia kitu cha kwanza, vunja hii mambo baba yako alifanya, ni jengea Mungu agano jipya ili la baba yako linyamazishwe. Uanze na ili na safari yako na Mungu upya, na mimi Mungu nitatembea na wewe. Na hiyo ndio ukombozi ilipatikana Israeli, wakatoka kwa Wamidiani. Praise God. Are we together?
Yes.
So kijana amedanganyika tu. Neno linasema alifuata tu kama ng'ombe mwenye anaenda kuchinjwa. Yeye anaona tu ni kutoka hapo shamba yetu itajaa mavuno. Kutoka hapo sasa tumesaidika. Kutoka hapo nimetoa mimba, hakuna mtu anajua, so I am back maisha yangu ya amani. Bila kujua kumbe kile umefanya hapo kitakufuata. Endelea kusoma.
Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu.
Huyo akafuatana na yeye.
Hata mshale umchome maini, Kama ndege aendaye haraka mtegoni,
Ati ataenda hivyo, sikiza hii neno, ati atatembea hivyo yeye akifikiri anaenda kufurahia, mpaka wakati atakutana na mshale udunge roho yake. Unatembeaga tu, familia inaendelea tu, maisha yako inaendelea tu, mpaka wakati utakutana na mshale. Ndio mshale ukuchome, ndio ujue, kumbe kitu nilifanya 2014 nikafunika nikaficha, kumbe ndicho hiki hapa. Endelea. Sikungoja Mungu, sikukaa kwa utakatifu, nilijitafutia majibu, nilijitafutia solution zangu za haraka haraka, eh?
wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake.
Ajui kwamba kile anafanya ni hasara. Kizungu soma kwa kizungu hapo tu done. Yako ni kizungu. That verse tu peke yake.
And knoweth not that it is for his life.
He did not know that kile anafanya ni maisha yake anauza. Hakujua ni uhai wake anapoteza. Yeye alidhani amepata mwanamke kwa urahisi, lakini ni roho yake yenyewe ameuza. Wazazi wengi hawakujua ni roho zao walikuwa wanauza, watoto wao walikuwa wanauza wakati walikuwa wanafanya haya mambo. They did not know that they were selling their own children. Endelea.
Basi wanangu, nisikilizeni sasa, mkayaangalie maneno ya kinywa changu.
Basi mwanangu,
Moyo wako usielekee njia zake,
usikubali kufuata hiyo njia ya shetani,
wala usipotee katika mapito yake.
na usije ukapotelea katika mapito yake.
Maana amewaangusha wengi
Ameangusha wengi.
waliojeruhi, naam,
Sorry, na aliojeruhi, naam, idadi yao,
jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa.
Ati huyu kijana hakuwa anajua. Unajua malaya akwambiagi hata ako na mwingine, atakwambia you are my only one. Now kichwa yako ikwambii ndiye aitwa malaya, how are you the only one? Mnaangalia kando mkijifanya hamjui kile kinafanyikaga. Kuna malaya wanauzaga miili yao. Are you together? Wacha tusome neno vile liko. Na wakati atakupata atakuambia yeye wewe ni wa pekee kwake. Kile akwambii ameangamiza wangapi?
Jeshi.
Ni wangapi amemaliza? Mganga hawezi kuambia kuja, lakini tayari nimekamata kijiji kizima wanalia. Atakwambia hata we kuja nikusaidie, lakini hakwambii ni mateso anakuingiza. Shetani hakwambii ni wangapi amemaliza, atakwambia tu kuja nikufurahishe. Soma.
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu,
Kumbe amkuwa mnajua hiyo siku mlienda kwa mganga, nyumba yake inakuwaga ndio mlango wa kwenda kuzimu. Ukiingia hapo mlango wa kuzimu pa inashuka,
hushuka mpaka vyumba vya mauti.
ushuka mpaka kwa vyumba vya mauti. Sipo. Wewe unaenda tu anakwambia tutakusuluhishia hii transfer unatafuta, hii promotion unataka, eh? Tutakupatia mambo yote unataka. Kile wewe hujui, hiyo nyumba umeingia ni nyumba duniani, lakini ni mlango kwenda wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Ikimaanisha hapo ndio mapepo yanafuatilia, yanapata nafasi kwa maisha ya mtu. Okay, in our schools right now, watoto wetu, kwa sababu kumekuwa na gap ya spiritual knowledge, kwa kutojua, na si kwa sababu wao ni wabaya, kwa kutojua, watoto wetu especially wale ambao wamejikuta kwa mashule, kwa ma high school kuanzia hapa 2005 kupanda hivi, ama tuseme the 2000 kupanda hivi, wametafutwa na shetani kuliko any other generation. Saa hii kwa shule kuna mambo ambayo yanakaa very innocent. Christian Union zimetingizwa, zimekosa nguvu. Sasa imebakia mtoto akiwa shule, yale spiritual activities zinaendelea shuleni, ni mtoto ajiamulie. Sasa shetani naye anapamba mambo, yanaanza kuonekana mazuri sana. Hapo ndipo shetani anaanza kuingiza ibada za kishetani, roho za watoto zinanaswa. So ule mtoto hata akija nyumbani, Kile anapitia hawezi kueleza. Hata hii lesbianism munaona, it is not about the sexual acts. It is about the covenant yenye mtoto atafanya from there. Kutoka hapo kwa maisha yake anafuatwa na spirit ambayo anajaribu kuitoa, inashindikana. Haya mambo mnaona ya ushoga, it is nothing about lust. It is all about demonic covenants. Ndio by the time mtoto anakurudia kwako nyumbani, kile anasafa hautaweza wewe kukitoa. Ni mtoto wako, lakini kule ameingia. Wengine wanaanza sasa kuletewa. Unajua age ya adolescence ni age ya curiosity. Sema curiosity. Curiosity meaning kutaka kujua. Sasa hapo ndio shetani anakamata watoto na information yenye mzazi hana. Si hicho kinyago, there are demons behind all that. Sasa watakuja wanaleta mambo, wanaya sweeten, unasikia yoga. So wewe unafikiria it's a physical exercise, but what you don't know is that behind the physical exercise kuna mambo ya kiroho ndani yake, how to connect your soul to nature. Vile sasa roho yako inaweza funguka uanze kusikia sauti za malaika, vile unaweza funguka. Ni mtoto mgani hatapenda kusikia hiyo? Wewe unamwambiaga mambo haoni, hapa ameletewa mambo anaona. Sijui kuna vile kuna rangi zenye ukiweza kuchora ama uweze kuzialign vizuri, ABCD, utaanza kuona wale watu wenu wenye walikufa, mama yako mwenye ulikuwa unapenda na alikufa atakuongelesha tena. And when these things happen, our kids get in there pap, kwa sababu hii kitu ni enticing sana. Wewe ni mature, usha process that information. Na teenager, ukipea teenager the offer, you still can speak to your grandma mwenye mlikuwa mnapendana na yeye, na ukuje uprove wanaweza ongea, huyo mtoto hajaenda. Now that is what is happening in school. That is what is happening in school. The moment you get into that covenant, a spirit will come and a familiar spirit will begin saying things. Itasema mambo yako mengi sana. Siko unanielewa? Juu inakujua. It's a spirit that has been in your life. So itasema mambo mingi sana and then you get excited. The moment you get excited, you have opened your spirit up. Nakwambia hiyo agano umeanza hapo itakufuata maisha yako, utaamini. Na nikawaambia hivi, interview ya Muhindi hainaga mambo na kalamu na karatasi. Inakuwaga tu ni anakusalimia, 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 alafu anakwambia wewe ndio nataka, hao wengine endeni. Hao wengine kwenda, wewe kuja. So through that, wao sababu ya mambo ya kiroho yenye wanajua, ashajua, atakutumia, akutafune, siku umeisha, siku umeisha kabisa kama maganda ya mua. Unafutwa kazi kimadharau. Wanaita wengine, they target the young ones juu wanasemaga hawajatumia maisha yao. Now, sisemi ya mambo kukutia hofu na kurudisha sasa kwa watoto wetu. Hayo mambo yameletwa shule. So mtoto anakuwa excited kupata spiritual exposure. Ati aya, mtu anaweza kusalimia na akwambie mambo yenu, akwambie majina ya wazazi, akwambie kwenu ni wapi. Si huyu mtu hata ukimfuata anaweza kukusaidia upite hesabu. Alafu anakuambia, oh, unataka tu kupita hesabu, enda uniletee kitabu ya mwenye anapita hesabu shule. Ama niletee kitabu ya classmate, deskmate wako mwenye anajua hesabu. Akikuja anafanya vile anafanya. All of a sudden mtoto wako anaanza kupita hesabu. Wewe unashangilia, unashuhudia kanisani, but hujui mtoto ameingia kwa agano. Ili agano litamfaa saa hii, limuexcite, kumbe ni roho yake inawindwa. Akiingia kutoka ni shida. Shetani ashindwe. I've dealt, ninaongeaga na teenagers hapa, saa ingine nasikia kupiga nduru juu. Nikiangalia mzazi wake kile anahitaji kujua ndiye afike kiwango cha kusaidia mtoto wake, nauliza Mungu, tutafanya aje hii generation? Juu mzazi hana chance. The information anahitaji apate ndio afike kiwango mtoto wake amefika. Ni mambo mengi tu machache madogo madogo tunayaona kama ni tu mambo tu tudogo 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 tudogo, haina effect.
Neno linasema hakuwa anajua kumbe anaenda kwa mlango wa kuzimu, na akiingia, akitumbukia, kwisha. Praise God. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Genesis chapter 27, nimalize mambo ya kusoma. Genesis chapter 27.
Tusome katika maandiko ya Mwanzo mlango wa 25 kuanzia 29 inasema, Yakobo akapika chakula cha ndengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza uniuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Imefika 34.
Sawa. Sasa kwenda chapter
27.
sababu ya kufupisha. End of verse 32. End of verse 30. 27:30.
Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiye kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye.
Ngoja, ngoja. Now look at your life. Look at our lives. Look at us. Ujanani, utotoni, kwa ujana wa teenage, sema teenage.
Teenage.
Juu wengine wanasema si ni kitambo. Si ni kitambo. Nani alitoa mimba kwenu? Ni mimi. Lakini si ni kitambo. Are you together? Nani alienda kwa mganga? Nani alileta mganga kwenu? Ni kitambo tukiwa wadogo. So nakuleta sasa kwa ni kitambo. Ni wakiwa vijana, young boys. One time Esau akawa ameenda kuwinda, ama kule alikuwa ameenda. Aliporudi akawa ako njaa. Akakutana na ndugu yake kijana mdogo tu, Jacob. Akamwambia Jacob, si unipee hii ndengu yako kidogo tu juu nasikia ni kama nakufa njaa. Jacob naye ni mjanja wa kiroho, anajua kuhusu maagano. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa rafiki wa mama yake, na mama yake ametoka kwa boma ya maagano. Mama yake ni sister ya Laban, ni boma ya waganga. So akamfunza vile atanyang'anya ndugu yake baraka. So Jacob alikuwa anajua unafanyaga aje. Ni maagano tu unahitaji kuweka na mtu. Maagano tu unahitaji kuweka na mtu. So akamwambia, basi ndengu nitakupa. Actually ni kamande. Si hata ndengu inajielewa. Ilikuwa kamande. Kuna Bible ina specify. Sasa akamwambia, ndengu nitakupa, lakini kwanza nataka tu uape kwa mdomo wako kwamba umeniuzia uzao wako wa kwanza. Huyu akamwambia, sasa kuwa firstborn na ninakufa njaa inanifaidi na nini? We chukua firstborn nipatie nini? Wanajielewa wakifanya? Ni watoto. Haya, wangojee wakiwa watu wazima.
Walipokuwa watu wazima, baba sasa hii ni miaka ya uzeeni wa baba yao. Akawaambia sasa Esau juu sasa naye baba yake anampenda yeye kwa sababu ndiye kijana yake wa kwanza, na ilikuwa mila ya Kiibrania ama Kiyahudi kwamba kijana wako wa kwanza ni wewe mwenyewe. So ulikuwa unambeba kama wewe mwenyewe. So Esau alikuwa rafiki wa Esau, wa Isaka, sorry. So akamwambia, ebu enda kichakani uniwindie ile nyama napenda, ndio nikubariki, unipikie vile ninapenda. Wakati alienda, do you know alienda akapika, alienda akatafuta na akapika. Do you know that is what we do with our lives? We do everything right. But what we did, because we've not broken it. Alipika ama hakupika? Kile aliitishwa alipika. Lakini anakuja anakuta nakuja kuchukua baraka niliuza nikiwa mtoto. So wakati anakuja anakuta amechengwa. Lakini alichengwa akiwa mtoto, hakuchengewa hapa. Sasa you do everything right. Kumbe mlikuwa mmeapiana kiapo na Mungu utakuwa bikira mpaka uolewe. So kipawa bado Mungu anakaa akikuonyesha atakutumia, lakini saa hii unaelekea 60. Ulidanganywa na kijana mwenye shetani alituma kwa maisha yako ukiwa mdogo. Mwingine anasema, Pastor, hii ni mambo ya kitambo. Mnatumiaga Yesu kama towel. But let me tell you the truth. Jesus is not used to cover up sin. Si kufunika uovu. Haya mambo ya maagano yanakula watu sana. Hebu endelea kusoma, watu wataelewa tu baadaye.
Naye pia akafanya chakula kitamu, akamletea babaye, akamwambia,
So he did everything right the way it's supposed to be done.
Baba na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yake inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, huu nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, ee babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua baraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua.
Kizungu inasema, isn't he rightly called Jacob?
Je, hukuniwekea na mimi baraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa mtumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nimekufanyia nini sasa mwanangu?
Akamwambia hivi, juu nimeapa na kile nimeapa lazima kiwe hivyo, nishambariki na siwezi mlaani. Hivyo nimembariki ndivyo atakuwa. Akamwambia actually nishakuweka chini yake na nimemwambia ndugu zake wote wataishi wakiwa watumwa wake. Na juu nimeshamwapia kiapo, kwisha. Whether amenidanganya ama hajanidanganya, it was a vow. Nimedanganywa nikaapa, siwezi pindua hata kama nataka. We. Unaona mlikuwa mmelala. Praise God. Siwezi pindua hata kama nataka. Huyu ni mzazi. Nishambariki although amenidanganya, lakini nishambariki, haiwezi pinduliwa. Esau naye akasema, si anaitwa tu mkora. Jina ya Yakobo inamaanisha mkora. Si anaitwa mkora juu yeye ni mkora kabisa.
Alininyang'anya uzao wa kwanza nikiwa mtoto, sasa ndio hii baraka imeenda.
Yes. Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu baba yangu,
Kwani unakuwa na baraka moja pekee?
unibariki mimi. Mimi nami, baba yangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye
Sasa sikizeni watu wangu. Hii mambo yote ni Roho wa Mungu tu alinifunza, si kitu utakuta kwa vitabu. The only hope huwa inabaki kwa mtu ashajiuza inakuwaga hii. This is the only hope. Na usidanganywe na mtu. This is the only hope ya mtu alishadanganywa. If you assume it, shida yako. This is the only hope. Akamwambia, mwanangu, baraka kwenda ilienda. Lakini akamtafutia njia ingine ya kumbariki. Alimbariki aje?
manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu, upanga wako wewe utaishi, nawe
Ausomi vizuri pastor.
kwa upanga wako wewe utaishi.
Okay, alianza hivi, kwenye manono ya nchi hapo ndio utakaa. Kwenye umande wa mbingu hapo ndio utaishi. Soma.
Yes, twende verse 40. Kwa upanga wako wewe,
Lakini kwa upanga wako, ndio maana unakutaka after kimeenda kile kilikuwa cha urahisi kinaingiaga cha kung'ang'aniwa. Itabidi uishi na warfare. Itabidi uishi kwa kupigana. Itabidi mambo yanafanyika rahisi kwa watu, kwako si rahisi tena. Things that are happening to everyone else very easily. Mambo simple kama kuoa na kuolewa. Mambo simple. Mambo simple yenye inafanyikia mpaka wanyama, kwako itakuwa gharama. Mambo inafanyika kwa urahisi kwa watu wote, hata kwa watu wa dhambi. Lakini kwako sababu ya agano itabidi sasa ni gharama. Hebu soma. Utaishi kwa upanga.
kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo.
Aya, sikia. Ni baraka anabarikiwa lakini inakaa laana. Utatumikia ndugu yako. Lakini mpaka lini?
Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwe lake katika shingo lako.
Kiswahili chako kimepinda. Kiswahili kimepinda. Inasema ile siku si utaponyoka, siku utachoka. Nani yake inasema utachoka? Until you grow restless. Ufike mahali pa kuwa restless kwa moyo wako. Nimetumikia ndugu yangu, nimetumika licha kwamba ni mimi nilipika chakula mzee aliitisha. Juu actually mzee hata hakuwa ameitisha mbuzi ya nyumbani, alikuwa ameitisha mnyama wa kichakani. Mwenye alileta kile kiliitishwa ni Esau, lakini alikuwa ashauza urithi wake mapema. Umeona sasa familia tumetoka. The moment tu hivi mnaguzana na uganga kidogo, yale mambo yalikuwa rahisi ya Mungu, those easy things zote mumezikataa. Sasa mumesema zenu zote ni za kung'ang'aniwa, ni za vita, ni za mapanga. Hata wale wameokoka wanajikuta tu ni ndio wapate baraka kwa hiyo boma, ni vita, ni mapanga, kukimbizwa na kukimbizana. The day utagundua kumbe unaishingi kwa kifungo cha ndugu yako, ndio the moment siku utajua ni lile agano la ujanani linakusumbua. Sasa utarudi pale wewe mwenyewe, si Mungu, wewe mwenyewe. Tusome Bible na wewe. Nani atarudi? Soma.
Esau akamchukia Yakobo
Wacha, umeruka mstari.
kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, naye na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwe lake katika shingo yako.
Utaishi. Utavunja kongwa lake. You shall break his yoke from your neck. It is not God who will break the yoke. You shall break that yoke. Ukishagundua mama yenu aliwaletea uganga kwa boma na inawatesa, Wewe muadhiriwa utakasirika na hili jambo, utalivunja.
Amen.
Utakapogundua mimba ulitoa ukiwa msichana inakukula leo, mikono, ukitoa mimba nikwambie, hata uokoke ukuwe pastor, mikono yako huwa imelaaniwa. Inaitwa mikono ya damu. Are we together? Are we together? Kile ufanyika ni hata upate pesa nyingi hazikusaidiagi kwa maisha. You sit down and you say, I had a million last month. I don't have it today. I had this today, I don't have. I was like this today, I... Hata siwezi kuambia. Nani ananielewa kile nakwambia?
Amen.
Then unaanzaga kuishi kama mtu anatoroka. Unaishi kwa kuhangaishwa. Mahangaiko kila wakati. Does that mean hautaingia mbinguni? It's not a matter of heaven. Heaven ni ahadi ya Mungu kwa Kristo, si kwako. People don't know that. Heaven is God's promise to his son. So naye Yesu akasema, nami mahali nitakuwa, nitawapatia kukaa na mimi kwa sababu ya urafiki. Siwaiti tena watumishi, nawaita rafiki zangu. Akasema, I've made you co-heirs with me. I'm the heir, but I've made you co-heirs with me. Yani urithi ni wangu, lakini kwa sababu mmeniamini, nimewafanya kuwa kama mimi. Sasa tutarithi na nyinyi. Kama umeokoka, unaweza rithi mbingu. Duniani kuna kitu ingine tofauti sana na hiyo mbingu. We are living in a different dimension. Hapa duniani neno linasema, na ole wenu wakaaji wa dunia, kwa sababu yule shetani joka wa kitambo ametupwa kutoka mbinguni, amekuja huko kwenu. Sasa mpaka mbinguni wanajua duniani mutasumbuliwa sana. Akaitwa Satan the accuser of brethren. Siku zote ni kudisqualify watu. Huyu hafai kazi kwa sababu ya hii, huyu hafai kuoa sababu ya hii, huyu kwao hafai ndoa. Ni yeye shetani anakuja kuaccuse mbele za Mungu, anakuja kuaccuse Israeli. Daudi mwenye hajakosea wanafungiwa mbingu miaka 3, hakuna mvua. Kufuatiliwa ni kwa sababu ya Wagibeoni. He is the accuser every other time. Ndio maana Mungu akiuliza kuhusu Ahab, shetani hayuko mbali, ako pale anasema I'm here. Niko hapa, nipe kazi ya kumuua uone. Yes, pasi soma. Okay, kuna version nyingine Pastor Arafat amepata. Mpatie asome.
Utaishi kwa upanga, nawe utamtumikia ndugu yako.
Utaishi kwa upanga na wewe utatumikia ndugu yako.
Lakini wakati utakapokuwa umejikomboa,
Hebu soma tena. Ile siku yenye utakuwa umejikomboa
utatupa nira yake kutoka shingoni mwako.
ndio siku yenye utatupa hiyo nira yake kutoka kwa shingo yako. Hebu soma kwa hiyo version hiyo hiyo, soma chapter 6 ya Proverbs. Proverbs chapter 6 kutoka mstari wa kwanza. Now that you brought that up. Chapter 6.
Proverbs 6 verse 1. Mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa jirani yako, ikiwa umeshika mikono kwa kuweka ahadi,
Mwanangu. Yaani ikiwa mumeagana, ikiwa mumeingia kwa agano.
yes, kwa ajili ya mwingine, kama umetegwa na ulichosema,
Ushategwa na kile ulisema,
umenaswa kwa maneno ya kinywa chako,
umenaswa kwa maneno ya kinywa chako,
basi fanya hivi mwanangu,
basi wewe mwenyewe fanya hivi
ili ujiweke uhuru,
ili ujiweke huru.
kwa kuwa umeanguka mikononi mwa jirani yako.
Kwa nini? Hata kama wewe ni mwana wa Mungu ushaanguka kwa mikono ya ule mliagana.
Nenda ukajinyenyekeze.
Hata kama ni pastor ushaanguka kwa mikono ya mshirika. Ushaanguka kwa mikono hata ya mchawi mwenye ajui Mungu, because uliapa na mdomo wako, umejiingiza kwa agano. Na ujue Mungu waingiliagi, is a covenant keeping God. So kama ulijiingiza pale, anamwambia basi fanya hivi ujitoe. Hebu endelea.
Nenda ukajinyenyekeshe kwake,
Enda ujinyenyekeze kwake.
umsihi jirani yako.
Aha.
Usiruhusu usingizi machoni pako, usiruhusu kope zako zisinzie. Jiweke uhuru kujikomboa,
Jiweke huru kujikomboa.
kama swala Swala mkononi mwa mwindaji,
Kama swara mkononi mwa muwindaji.
kama ndege kutoka kwenye mtego wa mwindaji.
Yaani ushashikwa, ushakamatwa.
Mwindaji ya.
Unajua hiyo ndio kitu inashinda Wakristo kuelewa. Hata ukiwa umeokoka, if you strike hands with wickedness, you have not, what is the right word here to use? You don't go scot-free just because you have Jesus. No. Mungu atakuelewa sana na atakupenda, lakini tumeambiwa hii dunia mkaa, the accuser of brethren is there. Ndio maana Joshua the high priest in Zechariah chapter 3 verse 1 amequalify mbele za Mungu kuwa the high priest, but hajaqualify mbele ya shetani. So shetani anakuja anasema no way, uende ujisomee Zechariah chapter 3. Ndio kwako Mungu amefunga na ameomba na amepika ile nyama ulisema apike. Ni example na uunganishia ya Genesis. Ashapika ameleta, lakini aliuza hii kitu, hii mambo unataka kumpea aliiuza kwa Jacob kitambo. Hii mambo unataka kumpatia Mungu sawa, lakini na mimi nasimama mkono wa kulia kusema we si Mungu wa haki. Unampatia kwa nini? Na ulisema kusifanyike ABCD. Familia ambayo itajihusisha na mambo ya ushirikina, basi ukasema itapigwa mpaka hata kizazi cha 4. Mungu, mbona unajifanya uoni? Praise God. Maliza kusoma. Umemaliza? Umesema fanya hivi ujinasue kama
Jiweke huru ili kujikomboa,
jiweke huru ili kujikomboa
kama swala mkononi mwa mwindaji, kama ndege kutoka kwenye mtego wa mwindaji.
kama swara mkononi mwa mwindaji. Enda ama ndege kutoka kwa mtego wa mwindaji. Hebu enda Judges chapter 6. Judges chapter 6. Sasa nikuelewesha ni nini Mungu alikuwa anafanya na Gideon.
Verse 1.
Hiyo hapana, one ni mbali sana. Unataka tukae hapa. Judges chapter 6. Unisomee mstari wa hii kitu niliambiwa ati pastor funza kama hujaifunza tena. Usijijazie ati watu wanajua.
Verse 25. Usiku ule ule Bwana akamwambia, uchukue ng'ombe ndume wa baba yako,
Usiku ule ule Bwana akamwambia, chukua ng'ombe ndume wa baba yako, yani
yaani yule wa pili mwenye miaka 7, na ubomoe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, na uikatekate Ashera iliyo karibu nayo. Kisha mjengee Bwana Mungu wako madhabahu halisi.
So ukiisha kuvunja kile babako alikuwa amefanya na uteketeze hapo dhabihu ya ng'ombe wa miaka 7. Sasa ukikutana na Pastor Mukora, mtaleta ng'ombe zijae kwa uwanja pale. Leta ng'ombe, leta ng'ombe, leta. Si hivyo. Praise God. Kwa hii mafundisho kuna mahali tutafika muelewe something that, but I can make a statement out of that for now. Every covenant is established on sacrifice. Simple. No, no sacrifice, no covenant. There must be something that is exchanged. Menielewa? Something must be exchanged. Kama ni Esau na Jacob, food is exchanged. Na wewe unauza birthright. Right? Kwa hiyo agano uliingia wakati ulilala na bwana wenyewe akulipie rent. It was very easy. You gave your destiny, they gave you rent. That's the sacrifice. You sold your destiny for 2,500 ya rent ya nyumba ya mabati. Something small. Kitu hakina dhamana. Na shetani anakujaga hiyo saa nyumba imefungwa. Hiyo saa njaa iko karibu kukuua. That is when he comes. In the evening, in the midnight hour, wakati umekosa njia. Kaona juu ya school fees, sababu ya grade za shule, acha nilale na lecturer. Ukauza your destiny, ukapata grades.
Together. Mungu akakubariki na mifugo, naongea sasa wazazi wenu. And then ukauza neema ya mifugo kwa kupewa tu irizi ya kulinda mifugo isikufe. Ukasahau ule Mungu alikupatia. Deuteronomy 8:18, and do not forget the Lord your God, for it is he that giveth you power to make wealth. Hiyo scripture ilikuwa inakanya watu wasije wakaeka agano na Mungu mwingine, wabaki na Mungu peke yake. Hapo chini akawambia, na ile siku mtafanya hivyo, mumuasi ule Mungu mwenye anawapea uwezo wa kutajirika. Sasa kutoka pale kipigo, ufukara ndio utaingia. Unanielewa? Ng'ombe zimejaa, maziwa imejaa, malori imejaa, magari imejaa. Danganyika, fanya agano tu kidogo tu, mambo so innocent. Haikai mambo makubwa. Leta tu mwanamke mwingine hapa atakusaidiaga ABCD, anakuja na maagano zake na wewe unadanganyika from there. That is what brought down Solomon, the wisest man to ever walk this earth. Small covenant with women. Hivi hivi tu pap. Maliza. Sasa uteketeze huyo wa kwanza wa miaka 7, kisha akamwambia, na tena unijengee sasa mimi Mungu madhabahu ingine. Sasa sio ile yenye babako alijenga ya shetani.
Madhabahu halisi kwa taratibu zake
Ufanye now, do now what is right. Si umevunja what was wrong. Now do what is right.
juu ya huu mwamba kwa kutumia kuni za hiyo nguzo ya Ashera ulioikatakata. Mtoe sadaka huyo ndume wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa. Basi Gideoni akachukua watumishi wake 10 na kufanya kama Bwana alivyomwambia.
Tosha, hiyo ingine mtu ajisomee. Now, why was God requiring Gideon to do this? Hiyo miungu ya Ashera ndio ikuje kwa hiyo boma, haikuwa imeletwa na maneno. That was exactly the sacrifice that was always made to establish the gods. So that is what was required to break it. Nani amenielewa kile nimekwambia? Si Mungu alikuwa anataka nyama ya nini? Ni ndio kuitike kwamba kuna madhabahu ya miungu kwa hii boma ya kina Gideon. That is what the father did. Alijenga miungu, akainua munara pale unaitwa Ashera na miungu ya Baali, wakatoa ng'ombe wakateketeza hapo. From there shetani akajua amekaribishwa. So Mungu anaambia Gideon, ndio nienda na wewe ukawe mkubwa vile unastahili, juu ndivyo ulivyo ndani mwako. You are only limited na hii mambo ya hapa kwenu. Ndio tutoke hapa basi and do what your father has done, do what is right, uharibu hii yake, ufanye kile kinafaa. From there nitatembea na wewe. That is the deliverance yenye Mungu alipatia Gideon. Are we together? Ya mwisho nisomee Hebrews chapter 12 verse 16. Hebrews 12:16.
Angalieni miongoni mwenu asiwepo mwasherati
Muangalie kati yenu kusiwe na msherati
au mtu asiyemcha Mungu kama Esau,
ama mtu asiyemuogopa Mungu kama Esau,
ambaye kwa ajili ya mlo
ambaye kwa sababu tu ya chakula,
mmoja aliuza haki ya uzaliwa wake,
hata si chakula ya mwezi, sahani moja, aliuza nini?
haki ya uzaliwa wake wa kwanza.
Aliuza ile haki ya uzao wa kwanza. Watu wengi hawajajua hata hii haki ya uzao wa kwanza ni nini. Kiebrania, mzawa wa kwanza hata kama ni twins, alikuwa anafaa kurithi double ya kile mwenzake atapata. So kama mashamba, kama ng'ombe ni 10 zinapeanwa, yeye anafaa kupata 20. So you can imagine selling double portion of everything you deserve in life simply because wakati wako wa njaa ulichukua tu sahani moja. Na pasipatikane mtu katikati ya Wakristo ambaye anaweza uza maisha yake kwa jambo duni hivyo. Ati tu kwa sababu tu ya promotion kazini ulikubali kupewa maji ya kumwaga mwaga kwa ofisi, kuconfuse wengine. Just the small things.
Small things, pasipatikane mtu katikati yenu. Na nimemaliza. You have a question?